Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nami tuko mbele zenu hapa na kampuni ya Sunking Solar. Tusogee mbele kidogo waone. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipekee sana tumshukuru sana Mungu kwa sababu anatupenda. Kwa lolote tunalolifanya Mungu yuko pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa wiki iliyopita sikuwepo hapa kanisani, tulikuwa tumesafiri kikazi kuelekea Uwanji. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji nilimwambia kwamba nipo kule Uwanji wiki ile, tulikuwa tunaendelea na shughuli za kazi ya kampuni yetu. Siku ya Jumamosi usiku ndio huwa inakuwa mwisho wa kazi kufanya, kila mmoja Jumapili awepo kanisani kwake. Lakini siku ile ya Jumamosi tulishindwa kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Tulishindwa kuondoka kulingana na gari letu pia na dereva naye pia, Mungu naye alimtumia akasema hapana, barabara hii sina uzoefu nayo, halafu kwa usiku huu naomba tutulie tuondoke asubuhi sana. Bwana Yesu asifiwe. Ilipofika Jumapili asubuhi tuliondoka mapema sana, kila mmoja ana shauku ya kuwahi nyumbani, na mimi nikasema niwahi angalau hata saa 4 niwe ILEMBULA, niwahi ibada. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapoendelea kushuka tunakuja, wale wengine wamefika Uwanji kwa Ufunuo Yerusalemu, tulipita barabara ya Mfumbi, kuna kalami wamekatengeneza, ule mteremko ule tulishuka nao ulikuwa mteremko mkali sana. Bwana Yesu asifiwe. Ule mteremko tunaposhuka, bahati mbaya breki zikafeli kabisa. Breki zilifeli, lakini tunachomshukuru Mungu, Mungu alimtumia dereva, hakusema chochote kama breki zimefeli. Yaani hicho tunamshukuru sana Mungu, alihusika kwa kiasi kikubwa. Maana yake angeongea tungeporomoka huku kwa kuna korongo refu na huku korongo kambarabara kale kapo hapa katikati.
Mm. Mm.
Maanake tukiporomoka hapo usizani kama kuna mtu atapona, tungeporomoka kwa huku ingekuwa ni moja kwa moja.
Mm.
Lakini tunamshukuru sana Mungu, tukashuka, dereva kashuka na ile gari akashuka, kuna kamteremko fulani sasa na yeye balance ikashindikana, akaanza kukwepesha gari pembeni. Kwepesha gari pembeni, gari kabinuka. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Ilipobinuka gari, kila mmoja alianza kuongea kwake, hata kama hujaokoka utasema Yesu nakupenda, umali yangu. Siku hiyo wengi walitamani kufanyiwa sala ya toba pale pale. Namshukuru sana Mungu. Dereva naye alitokea mbele pale, hakuna hata mmoja, hata damu kutoka. Tulitoka tukiwa wazima wote, tulikuwa 16. Katika hilo tunamshukuru sana Mungu. Tunamshukuru mno Mungu, mno sana. Nikawaambia wenzangu kwamba jamani, twendeni tushiriki wote ibada ya leo asubuhi. Kwa hiyo kuna wengine wachache hawajaja, lakini nao wameahidi lazima waje katika kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watakuja. Ukiokoka lazima uwe ushuhuda kona zote. Sawa, watumishi wa Bwana? Kona zote lazima uwe ushuhuda, watu wakuelewe na Mungu akuelewe. Mungu akikuelewa, wote watakuelewa. Sio kitu rahisi leo meneja wangu kumwelekeza aje alafu akaja. Yupo hapa leo.
Naam.
Na kimsingi tunamshukuru sana Mungu, meneja wetu baba mchungaji ameokoka, yuko TAG pale Makambako. Huyo hapa ataongea kidogo, lakini pia tupo na kiongozi wetu huyo hapo katikati.
Amen. Asante sana. Naam.
Punga mkono kidogo, huyo hapendagi kuongea.
Mm.
Huyu naye ni kiongozi wetu ambaye anahusika, yuko pale ofisini, ofisi ya Sunking, yuko pale Makambako. Yeye ndo anayeruhusu kwamba sola mchukue au msichukue. Akisema uchukue ni sauti moja, utachukua.
Mm.
Akisema chukua, utachukua. Tupo Hao mawakala wengine tupunge mkono. Mungu awabariki sana.
Amen.
Lakini tupo huyu hapa naye ni kiongozi mwenzangu. Sisi uongozi tumegawana, ni kama mchungaji anaposema kuna askofu wa jimbo na wale wadogo wadogo. Kwa mimi hapa ni kiongozi pia wa kanda wilaya ya Wanging'ombe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni kiongozi wilaya ya Wanging'ombe, ndio nasimamia watu wa wilaya ya Wanging'ombe. Lakini pia yuko mwenzangu hapa, yuko Makambako, huyu hapa naye atajitambulisha. Huyu ndio kiongozi wetu mkuu. Huyu ndio kiongozi wetu mkuu, anaitwa Yohana Msovela. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu, karibu ndugu yangu hapa, atakuja yule mtawakilisha, alafu meneja wetu atamalizia. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Tupungiane mkono namna hii, ishara ya Amina. Majina yangu naitwa Elia Amani, ni mtu wa Sunking kama alivyotangulia kunitambulisha ndugu yangu hapa Jose, tunafanya kazi pamoja. Lakini pia niseme nimeokoka, nipo Makambako pale kwa mchungaji mmoja anaitwa Lucas, naamini wengi watakuwa wanamfahamu. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana sana sana, siwezi hata kusema kwa vile Mungu alivyotutendea mambo makuu.
Mm.
Leo hii tuko mbele yenu, nina imani kama si Mungu tusingekuwepo hapa.
Asa.
Pengine mngekuwa mlishalia misiba, mngekuwa mmeshaomboleza sana, pengine mmeanza na kusahau. Lakini ni kwa neema ya Mungu leo tuko tena mbele yenu.
Amina.
Tumeona haitakuwa busara tunyamaze kimya. Ni lazima tuseme asante kwa mtu ambaye unamtambua Mungu.
Mm. Mm.
Kama Mungu amekuokoa katika jambo gumu kama lile, haikuwa rahisi.
Mm.
Haikuwa rahisi. Tunaona ajali nyingi zinatokea.
No.
Wengi wanapoteza maisha, wengi wanapata majeraha ya kudumu na pengine ulemavu wa kudumu.
Mm.
Lakini sisi Mungu ametutoa salama.
Amina.
Lazima tuwe na neno la shukrani mbele za Mungu. Asanteni sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, mimi sina mengi ya kuongea, lakini ni jambo la kumshukuru Mungu.
Mm.
Tunapopata taarifa za kwamba kuna ajali, kidogo miili yote imeisha na nguvu. Tulikuwa ofisini tunawasubiri tuwapokee, lakini tunapigiwa simu na mtu mwingine kabisa kwamba vijana wenu wamepata ajali, na baada ya kusema hivyo hawapatikani tena, na wao hawapatikani. Kwa hiyo tulikuwa kwenye hali mbaya sana, lakini jambo la kumshukuru Mungu, baada ya wao kupatikana wakasema wako wazima na tukaanza kushangilia.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hayo tu ndugu zangu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa majina naitwa Yohana Msovela kama alivyonitambulisha Jose. Mimi ninatokea kanisa la TAG pale mjini kwa mchungaji Luaba.
Mm.
Ninasali pale.
Amen.
Yes, kama alivyozungumzia Jose, ilikuwa ni tarehe 25 ndipo tukio ambapo lilitokea. Nakumbuka tumemaliza shughuli zetu za mauzo, ilitakiwa tutoke usiku ule ule. Lakini tulibishana sana hata na dereva kwamba bwana tuondoke saa hizi. Tukabishana sana, akasema mimi saa hizi siwezi nikaondoka, tulale, tutaondoka kesho. Kwa hiyo kila mtu alienda amelala amegazibika. Asubuhi tukaamka, tukaomba, tukasema Mungu tutangulie, tunaanza safari. Tumeshuka kidogo, tumefika sehemu moja, njia ya Makete ina milima mikali sana. Kwa hiyo sehemu moja tumefika, mimi nilikuwa nimekaa mbele na dereva pamoja na wakala mwingine. Kwa hiyo tukaanza kwanza kusikia ile harufu za nani, za breki zile, gari inatoa sana harufu kwenye nani baada ya kushika breki. Kwa hiyo tukasema huenda tutafika tu salama. Lakini kuna sehemu tukafika, tukasikia dereva japo hakupiga kelele, lakini kwa ile ishara tukajua tayari tunaenda kupata ajali. Kwa hiyo Mungu alimuongoza akaipiga mtama ile gari mapema, gari ikalala, tukatoka salama. Mimi binafsi Nampenda Mungu na ninasali. Na nimepata pia mawakala wengi ambao wanampenda Mungu. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho najivunia sana. Yes. Kwa hiyo isingekuwa hivyo huwezi kujua ni maombi ya nani ambayo yalifika mbele za Mungu. Kwa hiyo mimi ninachojivunia ni kwamba nipo na mawakala wazuri wanaomjua Mungu. Ndio maana nilipopata mwaliko wa kuja mahali hapa siku sita. Na kila mmoja alikuwepo kwenye kanisa lake huko na kutoa sadaka za shukrani, lakini nikasema kwa sababu ni kitu cha pamoja, twende pale kwa mtumishi wa Mungu. Tukamshukuru Mungu pale. Baba, Mungu akubariki sana. Tunashukuru na tumefurahi sana kufika mahali hapa.
Amen.
Amina. Lakini kwa sababu tulikuja tu chapchapu, ni wiki moja tu imetokea, tukasema tujipange chapchapu tuje. Tunaahidi tutarudi tena kwa mara nyingine kwa sababu hatujafanya chochote. Leo tu tutatoa sadaka za shukrani, lakini naamini Mungu mwema. Sisi tutarudi kwa namna nyingine. Najua kuna shughuli za ujenzi zinaendelea. Kwa hiyo na sisi hatuwezi tukabaki nyuma. Kwa hiyo tutakuja kwa mara nyingine, na inaweza kama mwisho wa mwezi, na mawakala wangu tutajipanga vizuri, tutakuja kwa lengo la kusema chochote. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Nimewaona wateja wangu wengi sana ambao wamechukua bidhaa zetu za sola. Mungu awabariki sana. Amina.
Twende tuimbe pamoja namna hii.
Naomba niombe. Baba mwema, mtakatifu wa amani, uitwe Mungu, tunashukuru kwa ajili ya matendo yako makubwa uliyoyatenda kwa ndugu zetu. Leo tusingelisimulia wapo, kwa sababu mlima ule tunaujua ulivyo, lakini Mwokozi wa ulimwengu uliwaokoa. Sifa na shukrani zipokee Mungu. Sante kwa ajili ya wagonjwa walioumwa, wameleta shukrani mbele ya madhabahu yako. Bwana Yesu, sifa na shukrani pokea wewe. Watetee popote waendapo, uitwe Mungu. Nani aliye juu yao ukiwa Bwana wamekutumikia? Umesema Mungu, mkinitumikia nitawaheshimu. Heshima yako irudishe kwao wote hawa wamekuja mbele zako kushukuru, wakumbuke watokapo na kuingia, uwe Mungu. Na kataa kila roho ya mauti juu yao, na ikataa kwa jina la Yesu. Jitolee utukufu Mungu, simame uwe mtetezi uliye hai. Naomba na kushukuru haya katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu.